Tunawaita wanashindwa kupelekesha sehemu fulani, basi tuone hata wanaocheza nje. Kwa sasa hivi, yes.
Na Haji Mnoga ametoka kucheza Portsmouth kuelekea Portsmouth.
Kwa sasa hizi imekuwa hiyo ni fursa, amemwita huyo mchezaji kwa mara ya kwanza. Amemwita pia Aziz Andabwile kutoka Mbeya City.
Mbeya City.
Huyu ni mchezaji ambaye tulimuona kwenye game za msimu huu sana, kwa sababu January msimu uliopita alikuwa na issue za injuries mpaka akatua Mbeya City. Huyu mchezaji ambaye maisha yake ya udogo amekulia Malawi. Amecheza Karonga FC akiwa mdogo miaka 17, akacheza Nyasa Big Bullets mpaka 2019 kuelekea 20 na kitu ndo akajiunga na Mbeya City hivi karibuni. Ni mchezaji ambaye ukimuona unaona kabisa ni definition ya defensive midfield. Umbo lake, age yake miaka 21, the way anavyodokoa mipira na the way anavyoburuza kukaba mipira ya juu, ni mchezaji ambaye yuko tough, ana fit.
Very good on long balls.
Yes, kwa performance sioni kama kitu cha kushangaza.
Very good.
Lakini kuna mtu pia amemuita Kelvin John ambaye si mara ya kwanza, lakini this time amepandisha grade kutoka KRC Genk. Mwingine mara ya kwanza ni Ben Starkie kutoka Samdale ya England ambaye pia watu wanataka kumuona
Ingawaje huyu alikuwa kwenye timu za vijana.
Alikuwepo kwenye under 20 ya Serengeti under 20 alikuwepo.
za vijana, yes. Lakini pia amemuita Tapes Evans kwa kutambua mchango wake kuwa ndo kinara wa kutengeneza mabao ligi kuu ya NBC, amemuita. Lakini pia amemuita George Mpole, mchezaji ambaye amehusika kwenye goli 10 kwenye NBC, kama watu ambao huwa tunapenda kuona wazao wanapata nafasi wakifanya vema. Hamna mchezaji mwingine mzawa ukimuondoa Lusajo ambaye ana magoli mengi kama George Mpole. For me it's a fair call kwenye friend game. Kwanza una boost performance yake na ile confidence kwamba ulichokifanya ndio kimekufanya uitwe national team and nothing personal. Sijui umenielewa.
Yes.
Kwa hiyo for me mtu kama Ibrahim Joshua kutoka Tusker ya Kenya ambaye almost amefunga goli zake 8 kwenye ligi ya huko, mwalimu kumpa platform ya kumuona kwenye friend match, for me it's a very normal thing. Yani sikuona eneo la debate because mwalimu amejipambanua na anasema kabisa ikifika stage wanahitaji kuwa na michezo ya ushindani zaidi, basi atakuwa na nafasi ya kuita seniors ambao amewajua. Kwa hiyo kiufundi hii ni kitu cha kawaida.
Sawa, Abisai, kiufundi ni jambo la kawaida, lakini wengine wanaweza kujiuliza kwamba kuna wachezaji ambao labda katika vikosi vyao, Omari, tumeona Zawadi.
Ila lakini umehusu